Katika kijiji cha Tuomwek, eneo bunge la Kipkelion Magharibi, kaunti ya Kericho. Kisa hiki kikiwaacha wakazi kwa mshangao. Waliofariki dunia ni wanawake watatu na watoto watatu wachanga ambao walikuwa wamelala wakati wa tukio hilo. Naibu chifu wa lokesheni ya Kapkwen, Alice Yegon, alilalamikia changamoto za barabara zisizopitika ambazo ziliathiri juhudi za uokoaji. Dennis Kiprotich, kijana mwenye umri wa miaka 30 ambaye alifiwa na mamake na wanafamilia wengine kwenye mkasa huo, alisema moto huo kunradhi uliteketeza kila kitu.
Siku ya leo tuna huzuni nyingi sana, kama vile wenyewe mmeshuhudia miili sita ya familia moja yakitolewa hapa. Tuna baba mwenye amepoteza mke wake, amepoteza watoto wake watatu, amepoteza dada yake na amepoteza shemeji yake. So ni jambo nzito kabisa, na tunasema pole kwa familia. Tuko na shida hapa ya barabara, tuko na shida ya kila kitu. Unaona shule ni ile, lakini wanafunzi wetu wanabebwa na maji wakati wanajaribu kufika shuleni.
Tukakuja kujaribu kusaidia hii familia lakini haikuwezekana. Tulijaribu hata kufungua mlango ingawa moto ilikuwa imezidi na hatukufanikiwa. So tukapoteza hao majirani wetu watu.
Watu wa hapa walikuwa wanakimbia kwenda kuita majirani wakuje waokoe, lakini kufika hapa haikuwezekana. Kwa hivyo tungeomba sana, ikiwezekana tupate barabara, network. Tuko na shida ya network, transformer, ikiwezekana tusaidiwe kabisa.
Mtazamaji, takwimu kulingana na ripoti ya idara ya utafiti.